Assistant Inspector Faustina Ndunguru kutoka Trafiki Makao Makuu, Dawati la Elimu. Kuelekea maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kimataifa, sisi kama Jeshi la Polisi tumejipanga kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji mbalimbali wa barabara, lakini tumejikita zaidi kwa kutoa elimu hasa katika maeneo ya shule ambayo shule hizi zimepitiwa na barabara. Tumetengeneza tunasema mahakama ya watoto. Hii tunamtaka dereva aweze kujisikia namna gani watoto wanajisikia pale ambapo madereva hawa hawaheshimu sheria, taratibu za usalama barabarani. Tumetengeneza Kid Court. Katika Kid Court tumeweka kuna watoto wa shule ya msingi ambayo wamepewa maswali mbalimbali kuhusiana na makosa ya usalama barabarani yanayofanywa na madereva hasa katika maeneo ya shule kama ambavyo mmejionea wenyewe. Katika maswali haya wanaulizwa wale madereva ambao wanakamatwa barabarani. Madereva wengi wamezoea kuto kuheshimu sheria za barabarani, kushindwa kusimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu, wakitegemea tu aidha kuandikiwa faini ama wakifikiri tu kwamba wataonywa. Lakini tumekuja na namna nyingine ili huyu dereva aweze kuangalia yeye mwenyewe mtoto anajisikiaje pale ambapo anashindwa kusimama kwenye kivuko cha watembea kwa miguu. Ninapenda kutoa wito kwa Watanzania wenzangu, kila mmoja atekeleze wajibu wake kwa kufuata sheria, kanuni za usalama barabarani, kuheshimu vivuko vya watembea kwa miguu, kuheshimu michoro, kuheshimu alama pia zilizoko kwenye barabara. Tunasema barabara inaongea. Barabara inaongea kwa sababu inakupa taarifa zote. Mbele kuna watoto wanakatiza barabara, mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu. Wewe kama dereva unapaswa kuzingatia nini unapaswa kufanya. Punguza mwendo, ongeza umakini, kuwa na udereva wa kujiami, fuata alama za barabarani, fuata na kuheshimu michoro iliyoko katika uso wa barabara ili kuweza kuepusha ajali ambazo zingeweza kusababishwa kwa uzembe wa wewe dereva kushindwa kuheshimu michoro hiyo.
Mradi huu wa Mahakama Kifani ya Watoto ni mradi endelevu, tumekuwa tukiufanya tangu mwaka 2018 na mwaka huu sasa kuelekea wiki ya Umoja ya UN Global Road Safety Week, tunashirikiana na Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani kufanya utafiti wa kisayansi kwa huu mradi ili kuona namna ambavyo unaweza kubadilisha tabia za madereva, kwa sababu lengo letu ni kuwa na madereva ambao wanawajibika kwa usalama barabarani. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu Tanzania inasema Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Kwa hiyo tunatamani madereva wajue wajibu wao. Kwa hiyo kwa programu ya Mahakama Kifani ya Watoto tunafanya study ya kisayansi ili kuona kama inaweza au ni kwa kiasi gani itaboresha tabia za madereva, ili basi tuweze kuwa na msingi au uzito wa kisayansi wa kuamua kufanya mradi huu au wa kupata ufadhili wa kufanya mradi huu kwa maeneo mengi zaidi, kwa sababu huu mradi bado umeanza Dar es Salaam, na Dar es Salaam kuna shule nyingi, hatujazifikia shule zote za Dar es Salaam, lakini lengo letu ni kufika sehemu mbalimbali za Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko kwenye huu mradi kwa mwezi huu wote wa 5 tunafanya hii study. Kwa hiyo tutakuwa kwenye shule mbalimbali. Lengo letu tabia za madereva wetu zibadilike. Sisi mmoja mmoja madereva kuanzia ngazi ya mitaa mpaka kitaifa tuwe na tabia ambazo zitakuwa salama barabarani. Tumeona wimbi la ajali za barabarani linavyoongezeka ni kwa sababu ya tabia zetu. Wengi wetu tangu tukiwa watoto hatuwajibiki kwa usalama wetu, kwa usalama wa wengine. Na ndio maana pia mradi huu mnaona Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani wanawapa mafunzo wanafunzi wa shule za msingi. Tunaamini hawa wanafunzi wanavyojengewa uwezo, baadaye watakuwa madereva bora, watawajibika wawapo barabarani, watasambaza hii elimu wanayopata kwa wazazi wao, kwa ndugu zao na kwa jamii kwa ujumla, na tutafikia lengo letu kwamba Tanzania bila ajali inawezekana.
Naitwa Simon Amadei Abdalla. Nawapa ushauri madereva kwamba watii sheria za barabarani, maana kuna watoto ambao wanategemea shule na wakiwagonga Katisha elimu zao. Naomba niwasihi sana madereva kwamba mzingatie sheria za barabarani. Leo tumewakamata ambao hawakuzingatia sheria za barabarani na tumewahoji na wamesema kwamba hawatorudia tena. Naomba na nyie zingatieni sheria za barabarani. Asante.
Kwa majina naitwa Maria Nyamboba Chacha, nasoma darasa la 6 shule ya msingi Kisiwani. Mimi napenda kuwashauri madereva, muache mbwembwe mkiwa barabarani. Mbwembwe hizo zinasababisha mpaka mnakuja kuwaumiza watoto wenu, mnawapa ulemavu, pengine nasababishia vifo. Tunaomba muache. So hapa tu Tanzania, nchi nzima, popote. Tunaomba muwe makini, mfuate sheria zote za barabarani. Tunawaomba sana. Leo tumewakamata baadhi na hili swala litakuwa endelevu, sio hili, sio leo tu, endelevu. Ili wote mkija kujua, muache hii tabia, mtakuwa vizuri, kwa sababu wameamua kutuchagua sisi wanafunzi ili tukiambia nyie wazazi wetu muumie, muone kiasi gani. Wakiambia wenyewe wakubwa wakubwa hamuelewi, mnarudi tena kurudia. Inabidi wameamua kutuchukua sisi wanafunzi tuambie nyie wazazi wetu inavyotuuma. We mkubwa unakosea, alafu mdogo anakuja anakuelewesha, inakuwa ni aibu. Kwa hiyo na wao wajisikia aibu. Wanavyojisikia aibu wanakuwa nacho. Wakitaka kurudia tena anatukumbuka sisi. Mimi mtoto fulani na fulani walinipa ushauri niache hii tabia afu mimi niendeleze. Wanakuwa wanazidi kuona aibu na tabia inaacha, na anakuwa na imani. Na kama hivi leo nimemwambia tumewasaidia leo, na wao wanaenda kuwasaidia watu wengine na wengine, mpaka tutakuwa salama wote, na watakuwa wanaendesha kwa makini, watafuata sheria. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nilikuwa natokea Kisiwani naenda feri. Sijasimama katika zebra na kulikuwa kuna watoto walikuwa wanahitaji kuvuka. So kwa hiyo afande alivyonisimamisha akasema twende ukatupatie darasa. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu au madereva wenzangu wawe makini katika vivuko vya barabarani, kama kimfano zebra zinapowekwa zebra, ndo tuzingatie hayo masharti yote ya barabarani. Sijajisikia vizuri kwa sababu ni vitu ambavyo nimefanya, nimetumia kama makosa ya kufanya. Kwa hiyo sipo yani vizuri yani, kwa hiyo nimeshangaa watoto kunihoji kama maswali kama hayo, nimeingia humo ndani.
Ni jambo ni zuri na watoto inawajengea uwezo wa kuelewa ni nini, hata kama watakapokuwa wanakuwa, kwa sababu sema mtoto kile unachomfundisha akiwa mdogo hawezi kukiacha mpaka atakapokuwa hata mzee. Na hao ndio madereva wa kesho. Sasa kama leo wanaweza kufanya jambo kama hili, kesho watakapokuwa watu wazima itawajengea uwezo mzuri zaidi ya wao wenyewe kuweza kuheshimu sheria, lakini pia watakuwa wakiwaelimisha watu wengine juu ya matumizi mazuri ya barabara. Mimi nimejisikia moja, nimejifunza kitu kimoja kwamba watoto wakijengewa, maswali waliokuwa wananiuliza ni maswali ya uelewa. Watoto kwa imenipa nikaona watoto wanajiamini kwa kile ambacho wanafundishwa. Niona kwamba elimu ya barabarani sasa kwa watoto imeenea.
Kama mzazi, ninaona pia ni jitihada nzuri ambayo jeshi la polisi linafanya pamoja na mashule. Ni kitu kizuri ambacho kitawafundisha pia sio tu madereva, hata pia watoto ambao wanaovuka barabarani, kwamba wakiona magari yanakuja, basi sehemu zao ambazo watakuwa katika safety zone ni pale kwenye zebra cross. Kwa hiyo elimu ni nzuri, ila pia na wazazi na waendeshaji vyombo vya moto pia ni vizuri wakawa wanakumbushwa mara kwa mara.
Tanzania bila ajali inawezekana. Timiza wajibu wako.